Na juhudi za Faith Mumo Kawee kuhakikisha ameng'aa kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2020 hazikuambulia patupu. Faith alikuwa na azma na alijitahidi kuibuka mshindi. Tangazo kuwa alikuwa wa kwanza nchini, hata hivyo hakulitarajia. Ben Kirui yuko nyumbani kwao na tunaungana moja kwa moja naye ili kuzungumza na wanafunzi bora zaidi nchini Kenya katika mtihani wa KCPE uliotangazwa matokeo yake kutangazwa hii siku ya leo. Mwanzo tujengee picha tu kabisa ya jinsi familia na jamii kwa jumla ilivyopokea matokeo hayo. Ben Kirui.
Naam, Rashid Abdalla, ni shamra shamra, sherehe na vifijo katika boma la Bwana Paul Mumo, babake msichana bora zaidi kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu, Faith Mumo. Na Faith mwenyewe yuko na furaha kweli kweli, na nitaweza kuungana naye aweze tu atueleze hisia zake. Faith, mwanzo kwanza, hongera sana kwa kufanya vyema, tuambie hisia zako ni zipi?
I'm very excited about it. I didn't expect it. Actually, it has been a very hard thing. With the corona pandemic, studying at home, it's very hard. So my parents were there, always there for me. I will always study here and do the online classes. And after we went back to school, I got a lot of competition, because everyone wants to strive to become that person and become number one in Kenya. So I will always cry and ask myself, why is this competition coming at this last minute? But I had my class teacher and my best teacher, Madam Kinyua, were there always there to keep me striving, helping me to strive and to tell me that I can make it. And I finally made it, and I'm number one.
Ulipokea taarifa hizi ukiwa wapi?
Actually, nilikuwa nimemaliza kufua nguo, then mi nikaenda kulala. Sasa kuamka, my dad was called by the priest, and the priest told him that your daughter is the number one in Kenya. So I got up, I suddenly got and sprang out of the bed. Then I went to my dad. Then my dad told me that I'm number one. So when we opened the news, I found my name there, though wrongly spelled, that I even couldn't understand. Wow. So my dad, we are so happy receiving a lot of calls from people congratulating me, and I thank God for this.
Na yenyewe ilikuwa mtihani wa kipekee kabisa, miezi 6 kukaa nyumbani. Ulikuwa umejiandaa vipi na ulikuwa unatarajia matokeo kama haya?
Actually, I was expecting a higher mark because last year niliona wanafunzi wengine wakiperform vizuri na walikuwa wanapata hata alama za juu, walikuwa wanapata alama 450, na vile ikanitia moyo na nikasema pia mi nataka kufika huko, lakini hata kama nimepata 433, I'm still very, very encouraged about it, and I pray that God may continue blessing me.
Siri ni gani na unataka kujiunga na shule gani ya upili?
Siri ni Yesu, because without God you cannot go this far, and I will always work hard. Anytime that I ever fell down, I will always get up and remember that there is still ahead that I can make it in future. So I want to join Kenya High. It's been my aspiration since I was a kid, and I want to join Kenya High and also become a neurosurgeon in future.
Asante sana. Pia vile vile Rashid, tutaweza kusikiza tu kutoka kwa mzazi wake ambaye ni Paul Mumo, yuko na mwingi wa shughuli tele akielekeza wageni kufika humu kuweza kusherehekea naye. Tupate kutoka kwako, imekuwa ni mwaka ama kipindi kigumu sana, changamoto kutokana na corona, umekuwa ukiandaa mwanao vipi?
Enyewe imekuwa vigumu sana tukielewa kila mtu kulikuwa na shida ya coronavirus, lakini tumejaribu kwa maombi na kusaidia kwa fedha. Wakati umekuwa mgumu wenyewe, lakini tumejaribu na tumeomba Mungu na ndipo tumefika mahali tuko sasa. Yes.
Naam, Rashid, mama pia hapa tuweze kupata sauti yake atuambie anahisi vipi kuhusiana na swala nzima ya matokeo ya mtihani wa KCPE.
Mimi ile naweza sema ni mkono wa Mungu, na ninasema ni asante kwa Mungu kwa sababu ya Kawee kukua number 1. Hii ni kitu hatukuwa tuna expect, lakini tunasema tu Mungu ainuliwe.
Naam, asante sana Rashid. Tuache familia hii iweze kuendelea na shamra shamra za sherehe. Najua wamekaa pale pembeni, kuna kuku, kuna wanasema pia wataweza kuchinja mbuzi ili kuweza kusherehekea matokeo mema. Kwako Rashid.
Naam, na sisi tunakupa nafasi nawe ukae usherehekee nao.
Ili tukutane nawe kesho, lakini kongole sana pia vile vile kwa Faith Mumo. Kwa kweli ni kwamba avunjaye nazi lazima ale na tui lake, na sisi hapa Royal Media Services twakuzimia sigara. Kongole sana.